Damian Soul, karibu kwenye show.
Asante sana bro.
Miongoni mwa wasanii ambaye huwa unapewa nafasi ya kuperform katika Sauti za Busara na unafanya vizuri pia, wanakusifia na kila performance ambayo unaifanya kila mwaka.
Eh, hakika.
Hivi ni vigezo gani ambavyo wanaangalia ili wamchague msanii akafanya show kwenye ile tamasha?
Tamasha kwanza alichagui, una apply.
Una
Unafanya application. Watu 500, wanamuziki 500 kutoka Afrika wakubwa wenye uwezo mbalimbali wana apply, alafu baadaye wana pick watu kama 45 out of 500 musicians. So qualifications kwanza wanabidi wanaangalia, mnatuma vitu vingi sana kwenye ile applications, kuna vitu wana demand pale, kuna vitu vingi kwa wanakagua kama umefika hiyo standard wanayoitafuta, then wanakuruhusu kuingia. Yeah.
Bwana, nimepata kitu mimi nilikuwa wale sauti wanamfuata mtu, kumbe una apply.
Subiri.
Okay.
Standard kama nini? Standard kama nini?
Vitu vingi tu wanaangalia kwa sababu focus kubwa ni 100% huo unafanya live.
Okay.
So wanaangalia unawatumia links, una
Links za show zako
za show zako, vitu unavyovifanya, wanakufuatilia social media zako, wanaangalia. So kama kuna chochote hakiko sawa na wao wanachokitafuta, kwa sababu hawaangalii una followers wangapi, wanaangalia kitu gani unaweza ukadeliver, kwa sababu jukwaa lile pale linaweza lika mawili.
Ah.
Lile jukwaa ni la moto sana, kwa sababu wanakuja wanamuziki kutoka Gabon, Morocco, South Africa ambao ni international artists. Unakuta kama Mokoomba kutoka Zimbabwe, lakini unaweza kuangalia kwenye nani yao, kwenye sio Instagram yao, hata hawako hata kwenye Instagram, lakini ukiangalia booking, wana booking kuanzia January to December, alafu wanapiga show kubwa, wanapiga tour labda New York, Chicago, sio sehemu eti watu wameenda diaspora za watu wa Tanzania, wa Kenya wamekusanya, wanapiga for big events na watu wa kila namna, yani wa China, wa India, you know.
Instagram labda. Big events na for big stages. So mtu kama Dulla Makabila hivi kwa apply itachukua muda kidogo eh?
Hamna, ni bidii tu, kujiongeza tu ya.
Haina ila kujiongeza tu, kwa sababu watu kama Wajagu wale wanapigaga wazungu huko Ulaya. Jagu anapiga mtoni, wamejaa watu wazungu tupu.
Jagwa, sisi Jagwa, yeah, of course wanapiga. Yeah.
Kwa hiyo unamshauri Dulla Makabila apply.
Mimi naambia apambane na hali yake.
Ilikuwa wanaangalia pia authentic, yani wanaangalia ule wanasemaje, authentic ni nini?
Authenticity, uhalisia yani, ule kitu ambacho kiko uniqueness, utofauti pia.
Ni nini? Uhalisia, ya. Umebeba nini hey, yeah, kama as an artist wewe you stand for what? Ukiangalia unaweza watu wanaweza wakakuchambua kwamba huyu hapa he stands for this.
Ah, kwa ndo maana kumbe mzee wangu Faridi Kubanda akaenda huko anakomesha sana.
Yeah, si unajua OG.
Okay.
That's how we do it, yo.
Eh.
Kabla hajatupigia chochote leo Damian Soul, inabidi tuangalie video ambayo amefanya na Barnaba katika hii extended playlist. Ilikuwa ni ngumu sana kumchagua Barnaba kufanya naye extended playlist. How?
Kwanza niseme big up to our manager MX. MX Carter ndo ameweza kuweka ili swala lote likawa sawa, kwa sababu yeye alipata ili wazo baada ya kupata matatizo mafupi yale kuwekwa selo na nini. Ili wazo ameipata akiwa selo.
Ah.
Kabisa. Alafu alipotoka alikuwa specific kwa ajili ya sisi watu wawili. So tukakutana, mimi na Barnaba ni marafiki wa miaka mingi sana, miaka mingi nikimaanisha tangu THT naanza.
Bana.
Mimi nilikuwa kwenye kikundi fulani kinaitwa Music Crossroad kiko pale Sinza. So hao walikuwa partners kati ya THT na Music Crossroad. Kwa hiyo muda mwingi sana tumekuwa tukipanga hakijawahi kutokea, takriban miaka 8 sasa. Lakini ilivyotokea sasa hivi ikawa rahisi kwa sababu tukakaa tukaongea, tukasema tunaanzia hapo hapo kwenye shukrani. Alafu cha ajabu wakati tuna discuss hiyo mambo ya shukrani, tunaongelea mambo mengi, ikanikumbusha mwaka 2000 mimi nilienda kuogelea pale Sign Club na marafiki zangu, washikaji zangu wakafariki mbele yangu. Alafu mimi nikapona. Alafu kipindi hicho hicho tunachokwambia Pancho ndo ametoka kufariki. Tunakutana kama leo tunapata habari. Alafu Pancho ni mtu ambaye alikuwa, mimi ni mtu ambaye nilikuwa namfeel, nimefanya naye kazi Barnaba, tumepoteza hazina fulani kubwa. Kwa hiyo tukasema bahari ile ile wengine wameenda kama sisi, ikatutema tukarudi, lakini bahari hiyo hiyo ikameza ikamchukua mwenzetu. Kwa hiyo sisi kina nani tusishinde kusema asante na Mungu.
Lazima tumshukuru Mungu. Basi naomba tuicheki video yake mwanzo.
Tunaangalia hii video hapa, Damian Soul pamoja na Barnaba.
Yeah.
Na mchana Yawe, wala hujawahi kusinzia, vita wanishindia tena, kama we sijaona, kwa neema yako, kwa matendo yako, sitachoka kuimba sifa zako. Kwa neema yako Baba, kwa matendo yako sitachoka kuimba. Asante, ninakushukuru. Asante, wewe ni mwema. Kwa matendo yako sitachoka kuimba sifa zako. Kwa neema yako Baba, kwa matendo yako sitachoka kuimba. Asante, ninakushukuru. Asante, wewe ni mwema. Asante, umenibariki Baba. Asante, Mungu wa rehema. Oh, Baba ni mwema, ni mwema, mwema sana Baba. Ni mwema, mwema sana Baba. Oh, Baba ni mwema, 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 mwema sana.
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Nilikuwa niko na Nas Music, ni vijana wa TNG ambao wametoa kazi yao mpya Sweat, so endelea kuwafuatilia. Pia Morani kutoka Arusha ametambulisha video yake mpya. Damian Soul na Barnaba walikuwa na extended playlist ambayo ameielezea ni kwa nini ameirekodi extended playlist na impact ambayo imekuwa nayo kwenye maisha yake. Anamaliza Friday Night Live muda huu. Asante sana kwa DJ Sama pia na Bill Sepenga, mimi naitwa Sam Misago. Damian Soul anamaliza show muda huu. Let's do this.
Leo ni leo, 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 leo ni leo. Sema leo ni leo, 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 leo ni leo. Leo, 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 leo ni leo, ni leo. Leo ni leo, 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 leo ni leo. Asante, ninakushukuru. Asante, wewe ni mwema. Asante, umenibariki Baba. Asante, Mungu wa rehema. Oh yeah, Baba yu mwema, mwema, yu mwema, mwema sana, mwema sana, yeah, yeah. Mwema, mwema, yu mwema, mwema sana, yeah. Mwema sana, yeah, yeah. Baba umenipendelea, ukweli waniwazia mema, usiku na mchana, hujawahi kusinzia, vita wanishindia tena, kama we sijaona, kwa